Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Wewe uliyefika sasa hivi karibu sana. Na unayenisikiliza, Mungu akubariki. Na neema ya Mungu ikutoshe uelewe. Haleluya. Kwanza nianze kwa kusema kwenye maisha kila mtu ana kile ambacho amepitia na changamoto na mambo mengi ya kwenye maisha ambayo tunakutana nayo kila siku yanakuwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati ya hayo yako mambo ambayo mtu alishawahi kufanya yakamtoa kwenye njia, yako mambo ambayo mtu alishawahi kufanya yakakuletea matokeo mabovu, yako mambo ambayo ulishawahi kufanya jamii ikaa ikufai. Kwa hiyo ukikaa ukikumbuka historia yako, ukikumbuka yale mambo ya nyuma, ukikumbuka vile vitu na matukio ambayo wewe uliyafanya au yale maisha uliyoyaishi kipindi hiko cha nyuma, yanakunyima nguvu, yanakunyima ujasiri, au hali ya maisha ambayo unayo na unapitia kwa wakati huu, kuna wakati inaweza ikakunyima nguvu na ikakunyima ujasiri, ikaondoa kibali kwa watu, ikakufanya usionekane mtu wa maana. Kwa sababu mwingine anaweza alikuwa labda anajiuza kahaba, mwingine labda alikuwa jambazi, mwingine labda alikuwa tajiri amefilisika na maisha ya chini, basi kila mtu anamcheka, kwa akipita anakuwa kama kituko mtaani. Lakini mwingine anaweza alikuwa labda yuko vizuri kwenye mambo ya imani ya wokovu, akaenda akakutana na mawimbi akapigwa mtama, akaanguka chini akarudi nyuma. Na kwa sababu watu walikuwa wanamfahamu, aidha jamii yake, familia au jamii nzima kabisa. Kama unavyofahamu sasa hivi watu wanasubiri ukosee, watu wanasubiri wapi umeteleza. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa amepita kwenye hayo maisha, ana vurugu nyingi hapo katikati amekutana nazo. Kwa hiyo ile historia yake ya nyuma ni mbovu. Lakini pia na yeye mwenyewe anaona kabisa, na wewe unajiona, unajua kabisa kwa ile historia ya kwangu sio sawa. Lakini pia maisha ambayo unaishi sasa hivi, mazingira ulionayo, hali ulionayo, unaona kabisa you are down there. Yaani uko chini, hakuna kinachoendelea, umechoka kabisa, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema huu mimi ndio mwisho wangu, sijui kama nitaweza kwenda tena, sijui kama kuna watu watanielewa, sijui kama nitapata ile tena ile reputation, ile heshima, ule muonekano vile nilivyokuwa nachukuliwa mwanzoni. Wengine walikuwa wananiona labda mtu fulani mwenye fedha, mwenye maisha mazuri, lakini ghafla nimekuwa maskini, sina pa kulala, sina nyumba, sina cha kufanya, mambo yameharibika kabisa. Sasa ninalo neno la Mungu kwa ajili yako. Ninalo neno la Mungu kwa ajili yako. Mungu aliniambia nikwambie kwamba kuna kitu kinaitwa restarting life, kuanza upya kwenye maisha. Kuanza upya kwenye maisha. Kila mtu ana haki ya kuchagua aina ya maisha ya kuishi akiwa katika hayo maisha aliyonayo sasa. Yaani unayo haki ya kuchagua. Haijalishi hayo maisha ulionayo, shetani anaendesha au wewe mwenyewe umeyaweka yamekuwa maisha ambayo si mazuri, lakini you have right to choose. Unayo haki ya kuchagua aina gani ya maisha ya kuishi. Na hayo machaguzi yako utakayoyachagua lazima uzingatie hivi vitu. Cha kwanza, lazima ujue future yako it is better than your past. Kesho yako, baadaye yako ina nguvu, it's more powerful, ni nzuri kuliko jana yako. Kwa nini? Kwa sababu jana ulishaiishi, ilishapita, ilikuwa ni historia mbaya. Tayari ulikuwa unaonekana kahaba, maskini, hauna lolote. Hiyo ni historia ya jana. Lakini kesho you can become a servant of God. You can become a woman and a man of God. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, ukawa hauko tena kwenye ile historia. Kwa kesho yako unaweza ukaitumia kwa kufanya maamuzi sahihi ili kubadilisha maisha yako yote. Nikisema restart, wale wanaotumia simu, kuna wakati ukitumia simu, simu huwa ina staki staki, si ndio? Au ukitumia kompyuta, kuna wakati kuna vitu unaona viendi sawa, wataalamu wa kompyuta watakwambia restart. Manake ile kompyuta ama huko ndani ile mipangilio, zile program, zile application, hiyo window na huko ndani vinajiseti, vinajitengeneza, vinajiarrange kwa upya ili viwe vina ufanisi mzuri kwenye kazi nzuri. Lakini ukisema kompyuta iseme mimi tayari nimesha stuck basi haifai tena. Simu imesha stuck basi haifai tena.
Maanake unaiacha, unaitupa, unatafuta nyingine. Inawezekana ile akapata mtu mwingine akairestart na ikafaa. Kuna mtu ananielewa anachozungumza? Kwa naposema kurestart maanake ni kuanza upya, kuweka program mpya, plani mpya, priority zako mpya, goals zako mpya, malengo, wapi shabaha yako, wapi unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anatumia maisha yetu ya nyuma na wanadamu wanatumia maisha yetu ya nyuma kutuhukumu. Au wakati mwingine, wakati huu tuliokuwepo sasa, tunaweza tukawa tumekosea, hatuko sahihi. Upo kwenye hali ya umaskini, ni kweli mtu wa dhambi, ni kweli mambo hayajakaa sawa. Wengine wakikuona na wenyewe unakuta hawako sawa, wananyosha mkono kwako. Lakini kitu ninachotamani kukuambia, unayo nafasi ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Si unajiona hapo ulipoamka leo, hiyo nyumba uliokuwa umelala, una nafasi ya kulala sehemu nzuri kuliko hapo ulipoamka. Nazungumza na wewe, naomba unielewe sana. Yaani unaona hivyo ulivyo sasa hivi, kiwango na level ambayo uko nayo sasa hivi, una nafasi ya kuingia kwenye level kubwa kuliko hiyo. Yale maisha ya nyuma ulikuwa unafanya vibarua, ulikuwa unafanya kwa watu, yale yalikuwa ya zamani. Ukiyazingatia yale na watu wakikusema kwa sababu ya yale, hautakuwa na nguvu ya kwenda mbele, hautakuwa na picha ya kuona kesho yako ikoje. Nazungumza, nataka unisikilize kwa userious kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wewe unayenisikiliza sasa hivi na unayenitazama sasa hivi, na itakuwa vizuri ukiniangalia. Maisha yako ya kesho yanatengenezwa kwa maamuzi utakayoyaamua sasa hivi. Maisha yako ya nyuma shetani anayatumia kama mtego ya kukuzuia hapa ulipo leo usiende mbele. Ila mimi nakushauri maisha yako ya nyuma yawe changamoto ya kukusukuma uende mbele kwenye kesho yako nzuri. Umenielewa ninachokizungumza? Kwa sababu mimi ninaamini kesho una nafasi ya kubadilika. Kesho una nafasi ya kufanya kitu kipya. Kesho una nafasi ya kufanya vitu na dunia ikashangaa ikasema, wow, what is this? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri natania, nenda kaulize watumishi wa Mungu wote kwenye nchi hii. Hawakuanza wakiwa watakatifu. Hawakuanza wakiwa na Mungu. Wengine walikuwa majambazi. Wengine walikuwa watu wa duniani. Wengine walikuwa ni watu ambao hawamwamini Mungu. Lakini sasa hivi wengine wana makanisa makubwa na wana majina makubwa kwenye nchi. Na wengine wanazunguka dunia nzima. Unaelewa vizuri? Lakini wale wangeangalia vile walivyokuwa wapo kabla hawajaingia ndani ya Yesu, inawezekana leo wasingekuwa hapa. Inawezekana wasingekuwa na picha ile walionayo. Inawezekana wasingekuwa na mazingira ama maisha ama mfumo wa maisha ama walivyo navyo sasa, wasingekuwa navyo leo hii. Wasingekuwa navyo kama wangeangalia ile changamoto ya nyuma. Sasa mimi nataka kufungua ufahamu wako hapa. Nataka uone kitu kimoja. Mungu ametoa haki kwa kila mtu kuamua. Ukisoma maandiko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Wakati nasoma haya maandiko, kuna hali nikasikia huko ndani, nikasema, Mungu, hawa watu waelewe hichi kitu. Biblia inasema hivi, mstari wa 19 Kumbukumbu la Torati sura ya 20, maandiko yanasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Yaani Mungu anafanya mbingu na nchi iwe shahidi juu ya mimi hivi leo. Nini? Kiko kitu gani? Kuwa nimekuwekea mbele yako. Mungu ameweka kitu gani? Mungu ameweka uzima. Unanielewa? Na mauti, akaweka baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Aliyeweka mauti, aliyeweka laana, sio shetani, God himself. Kuna wakati watu nawaambia Mungu ameumba jehanamu ya moto. Watu wanafikiri jehanamu ya moto imeumbwa na shetani. Jehanamu ya moto imeumbwa na Mungu. Even Satan himself ameumbwa na Mungu. Unaelewa vizuri? Mungu ni muumba wa vyote. Mpaka hao wanaofanya vitu ambavyo havieleweki. Mpaka huyo shetani kabla hajaasi aliumbwa na yeye. Hilo ziwa la moto liliumbwa na Mungu. Hiyo jehanamu imetengenezwa na Mungu. Kwa jehanamu iko mahali huko mbinguni, Mungu kaiweka huko kwa ajili ya wale ambao hawasikii. Unanielewa vizuri? Hawalifuate na kulitii neno lake.
Sasa vyote ameviweka mbele yako na anakuambia chagua wewe, kwamba ukichagua uzima utapata uzima, ukichagua baraka utapata baraka. Kwa hiyo upo kwenye hali hiyo, kinakusumbua nini kuchagua baraka? Shetani huwa anakuja kukuletea picha ya mambo yaliyopita, kwa sababu anajua kesho yako ni kubwa kuliko mambo yako yaliyopita. Umaskini uliokuwa nao huko nyuma, mazingira ya maisha uliokuwa nayo nyuma, picha mbovu uliokuwa nayo nyuma, anaweza kuitumia kukuumiza na kukukamata hapo ulipo leo, usitoke ukaiangalia kesho yako. Lakini kuna mwingine huko nyuma alikuwa na maisha mazuri, leo hii yuko vibaya. Basi kwa sababu kule nyuma alikuwa mahali pakubwa, hawezi kurudi tena kule kutokana na hali alionayo sasa. Kwa hiyo shetani anamuonyesha kule ulipotoka ni pakubwa kuliko hali ulionayo sasa hivi. Kwa hiyo hauwezi kurudi tena kwenye ile nafasi ya juu. Unaweza, kwa sababu kuchagua ni maamuzi yako, na Mungu ametoa haki kwa kila mtu kuchagua. Wako wanaochagua laana, wako wanaochagua mauti, lakini wewe nakuombea Mungu akusaidie uchague uzima na baraka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema uchague uzima na baraka kwa jina la Yesu. Unapochagua uzima, unapochagua baraka, una restart your life. Na haya maamuzi yako ndani yako. Yaani haijalishi unapitia hali gani, haijalishi umekutana na nini, haijalishi umetenda nini, nafasi ya kuchagua kuanza upya unayo. Sizungumzi kuanza upya tu kuokoka, kuingia ndani ya Yesu. Nazungumza hata kama uko ndani ya Yesu, uliacha kuomba, ukianza tena utaweza kuomba zaidi kuliko mwanzo. Hata kama ulikuwa unatumika, ghafla ukaanguka, ukianza tena kwa upya unaweza kutumika zaidi kuliko mwanzo. Hata kama mwanzo ulikuwa star, unafanya vizuri kazi zako na mambo yako yanaenda vizuri, ukaanguka, una uwezo wa kufanya kikubwa kesho kuliko kile cha kwanza. Kwa sababu mwanzoni wakati unakifanya kile cha kwanza, si ulikuwa unajua? Kwa hiyo unajua njia ulizozitumia. Kwa kesho utaboresha, utafanya kubwa kuliko ile njia ya kwanza uliyoitumia mwanzo. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi. Sasa nachotamani kukwambia hapa, kwa sababu watu wengi huwa wanakata tamaa hapa. Shetani huwa anawabania watu hapa, anawafanya waone. Anaweza akakufanya shetani uone kwamba hauna uwezo wa kubadilisha chochote kwenye hali ulionayo. Anaweza akakuruhusu ufanye vitu fulani afu akavizuia kabisa vikawa haviendi. Kila ukisukuma biashara haiendi, kila ukitaka kuinuka tena huendi. Ulikuwa na kampuni, kila ukitaka kuinua ile kampuni na kukandamiza. Kila ukitaka kuinua hiyo ndoa inakukandamiza. Kila ukitaka kuinua utumishi wako unainuka unakandamizwa. Anakuambia hauwezi kwenda tena. Ninalo neno la Mungu juu yako. Unaweza kwenda na ukafanya pakubwa kuliko hapo. Mungu anayo nguvu na anayo nafasi, amekupa maamuzi ya kuchagua wewe. Amekwambia chagua, ukichagua uzima utaupata, ukichagua baraka utapata. Na mimi nimekuja kwako kukuletea neno hili. Baraka iko kwa ajili yako, uzima uko kwa ajili yako. Na shetani anaweza akakuletea picha moja akakuonyesha kwamba mafanikio yako mbali, baraka iko mbali, mpaka ufike hapa utatumia miaka mingi, mpaka ufike hapa utafanya hivi. Nani amekwambia? Soma sura hiyo hiyo ya 30 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati, fungua Biblia yako unayonitazama. Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 14. Biblia inasema mstari wa 14 mpaka wa 15 tutasoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 14, lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako. Narudia, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anairudia hii sentensi tena hapa. Mwanzoni anamwambiaje? Neno, neno. Tusome, lakini neno li karibu. Li karibu wapi? Sana na wewe, li katika kinywa chako na moyo wako. Maana yake hivi, maamuzi ya kuanza upya, the decision to restart your life is upon your mouth and your heart. So it's your decision to make that decision to restarting again. Ni maamuzi yako kufanya maamuzi ya kuanza tena upya. Ni maamuzi yako ya kusimama upya tena. Na hayo maamuzi hayako kwa mtu mwingine, yako kwenye kinywa chako na yako moyoni mwako.
Maanake katika hali ya chini uliokuwa nayo unaanza kusema kuanzia leo nainuka tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sio wa chini tena katika jina la Yesu. Hata kama nimefanya nimeshindwa, kuanzia leo sitashindwa tena. Li karibu, karibu katika kinywa chako. Usisubiri mtu akuwekee mkono. Usisubiri kuombewa. Unajaribu kuinua, kila ukijaribu kuinuka, kila ukijaribu kufanya unajikuta umekwama. Maamuzi ni wewe kuamua kuongea. Biblia inasemaje kwenye Warumi sura ya 10 pale ukianzia mstari wa 9? Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kuna maeneo inawezekana umekwama, unahitaji kuokolewa, unatakiwa kuanza kukiri. Biblia inasemaje? Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Haki ya mimi kuinuka kuwa mkubwa kuliko mwanzoni iko katika kuamini moyoni mwangu. Kwa maana yake anaposema li karibu katika kinywa chako na moyo wako, maana yake moyoni mwako unatakiwa kuona kwamba hata kama nimejaribu kufanya mara nyingi nimeshindwa, lakini kwa mara hii nitainuka, sitashindwa tena. Hata kama kila nikifanya wanajaribu kunikandamiza, ila najua hii sio asili yangu, haya si maisha yangu, hivi sio viwango vyangu, lazima nitainuka tena. Hapa wanaponiona sio pa kwangu, ni kwa muda mfupi tu niko hapa. Ninapita jangwani, ni kwa muda mfupi tu ninaenda kwenye nchi yangu ya ahadi. Kwenye nyumba ya kupanga ninapita kwa muda mfupi tu naenda kwenye nyumba yangu. Kukaa kwa mtu nina muda mfupi tu ninaenda kukaa kwangu. Kuwa bachela ni kwa muda mfupi tu ninaenda kuingia kwenye ndoa yangu. Kuajiriwa ni kwa muda mfupi nitamiliki kampuni yangu. Ni wewe kuanza kuamini moyoni na kuanza kusema kwenye kinywa chako. Lakini ukisubiri mtu akwambie, hamna atakaye kuambia, hamna atakayeamini kwa ajili yako, na hamna atakayetamka kwa ajili yako. It's your decision to speak what you want to happen kwenye ulimwengu wako. Kwa wewe una nafasi ya kuanza kutamka kwa kinywa chako, kuumba, kutengeneza kile unachokitaka. Kwa wewe ni nafasi ya kuanza kuamua moyoni mwako, sema Mungu, mimi nimeamua leo hapa. Mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa chini. Nimefanya hii kazi nimefeli. Na Mungu amenipa nafasi ya kuchagua. Mimi nimechagua kuinuka. Mungu anamwambia chagueni ninyi leo. Nimeishuhudiza mbingu na nchi. Nchi inajua. Unajua nchi, si ndio tunaishi juu ya hii nchi? Na mbingu ndio inatufunika. Kwa hiyo nchi inajua, ardhi, eneo lolote linaloishi linajua kwamba huyu mtu Mungu alishamwekea maamuzi ya kuchagua. Hauhitaji maombi hapo. Hapo hauhitaji maombi, hauhitaji unabii. Hauhitaji kuwekewa mkono, hauhitaji kushauriwa. Mbingu inajua, na mbingu amewekwa kuwa shahidi wa lile neno alilosema Mungu, na nchi imewekwa kuwa shahidi wa lile neno alilosema Mungu kwamba mauti nimeiweka mbele, uzima nimeuweka mbele, baraka nimeiweka mbele, laana nimeiweka mbele. Ni yeye achague. Atakachochagua ardhi mpeni, atakachochagua mbingu mpeni. Ardhi itakutolea mema, itazaa mema. Ardhi itakuzalia baraka, mbingu itakunyeshea baraka, mbingu itakunyeshea uzima, mema. Ni wewe kuamua. Kwa mbingu imekaa inasikiliza hivi, inasubiri huyu mtu anaamua kitu gani. Anaamua kuendelea kukaa hapo hapo, kujiona kwenye level hiyo hiyo, hana uthubutu wa kuamua kuanza kufanya hatua moja kuelekea kwenye ule ukuu ambao nimemwekea, au yeye anaamua kukaa hapo hapo, ameridhika kwenye hayo maisha, ameridhika kwenye mazingira hayo, kwa sababu historia ya kwao inasema hivyo. Ukisoma maandiko, hawa watu mwanzoni walikuwa pamoja na Mungu, wazazi wao. Mungu ndo aliwatoa Misri wana wa Israeli. Wakafika hatua wakamsahau Mungu, wakamwacha Mungu. Baba zao wao wamezaliwa kwenye mfumo ambao wamekuta baba zao tayari wanamwabudu Mungu mwingine, wamemwacha Mungu aliye hai. Maamuzi yalikuwa yapo karibu na wao kuamua kuendelea kukaa chini ya ile miungu ya baba zao au kuendelea kukaa na Mungu huyu Yesu ambaye amewatoa kutoka kwenye nchi hizo. Baba zao waliwatoa na wao wakafika pale wakajikuta wako kwenye mazingira yale. Ilikuwa ni wao kuamua. Anamwambia amueni ninyi. Kwa hiyo kwenye maisha ulionayo leo hii, Mungu anakusikiliza wewe unaamua nini. Unaelewa vizuri? Mabaya si yapo, mema si yapo, mauti si ipo, uzima si upo, baraka ipo, si ndio? Na laana ipo, si ndio? Mungu hakulazimishi kuchukua mema. Mungu hakulazimishi kuchagua baraka. Mungu hakulazimishi kuchagua uzima. Ni wewe ukiamua kuchagua mauti, umechagua wewe kwa ujinga wako. Sina mtoto anayechagua mauti kwa jina la Yesu. Hautachagua mauti kwa jina la Yesu. Hautachagua mabaya kwa jina la Yesu. Tunakataa laana katika jina la Yesu. Vinywa vyetu vianze kutamka baraka, vianze kuzungumza mema.
Vianze kuona uzima. Moyo wako uamini katika hiki ninachokifanya. Hii biashara haitakufa hii. Hii mwanangu unafika mpaka mwisho. Waloga wasiloge, wasapoti wasisapoti, wanikubali wasinikubali, hii lazima iende. By force by power. Mbingu ni shahidi na ardhi ni shahidi. Kila wakijaribu kukuzuia wanasema mlinizuia zamani wakati sijajua. Leo ninajua na nimechagua mema. Leo nimejua na nimechagua uzima. Leo nimejua na nimechagua baraka. Nimechagua baraka, sijachagua laana. Nimekataa laana, nimekataa mauti. Nimekataa mabaya. Unanielewa vizuri? Ndio maana shetani anashinda kukuonyesha yale mauti na mabaya ambayo yapo, uyaone hayo tu. Ndio maana anakuonyesha ile historia yako ya nyuma, wewe ulikuwa malaya, wewe ulikuwa kahaba, wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa jambazi. Au anakuambia sasa hivi wewe ni jambazi, umeua mtu tu juzi. Wewe ni malaya, umetoka kujiuza tu. Wewe ni mtu ambaye haueleweki. Anakuonyesha wewe mbona kila siku una matatizo. Wewe unaona hivyo ulivyo, ulikuwa na kampuni wewe umeshashuka, huwezi kuinuka tena. Anakuonyesha umeona mtu fulani alishuka kama wewe, hajainuka mpaka leo. Umeona kampuni ile, umeona biashara ile, umeona duka ile. Sio Mungu wetu, sio sisi tunaoamini kwa Yesu. Sio sisi tunaomwamini Yesu. Yesu wetu hayuko hivyo. Kama wao walifikiri tukifa mwanangu tumekufa, kumbe ndo tunaibuka. Niliwaambia walikosea sana kuruhusu Yesu kufa msalabani, wakamzika kaburini. Kumbe alikuwa anaenda kuzimu kuchukua funguo ya nini ya mauti na mamlaka, akachukua kule. Akaja akatukabidhi sisi. Kwa chukua hiyo nafasi. Kama waliangusha vitu vyako, walikupa nafasi ya kwenda kukusanya vile walivyokuwa wameviiba muda mrefu kuzimu kwa ajili yako. Unaelewa vizuri? Kama wao walifikiri wamekuweza, wamekustopisha, neno la Mungu linakwambia hivi, usione kile wanachosema. Wewe jua ule muda uliokustopisha ni muda wewe kujifunza, wa kutengeneza connection kubwa na wigo mzuri wa kuwa imara, kutunza kile utakachokiamka nacho tena na kile utakachokifanya tena kwa wakati mwingine. Sasa shetani ni mjanja sana. Atakuja atakuonyesha, umeona yule, umeona hiki, unajiona wewe mwenyewe. Alafu sasa akuonyeshe vitu vya kuiga, vya mchongo. Yaani anakuonyesha ukweli. Wewe ulikuwa malaya, ni kweli umetoka jana kulala na mwanaume kweli. Umeelewa vizuri? Ukija kanisani anamchagua mtu mmoja kwamba wewe umeona umevaa vinguo vyako vya ovyo, toka. Ukienda wapi mwingine kuna wewe mtu wa namna gani, achana mimi. Ukikutana na familia yako, familia yako inakung'onga kabisa. Wakati mwingine unaenda hata kwa mumeo au ndugu au watu, wakati mwingine hata kwa mtumishi. Umeelewa vizuri? Shetani anatafuta namna kukuonyesha ubaya uliokuwa nao nyuma ili kuua yale macho yako ya ndani ya kuamini kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako, ili usione yale mema ambayo Mungu ameweka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza na mtu ambaye kama ulikata tamaa afu ulichoka afu ukaona hauwezi, mwanangu amka, unaweza. Na unaweza kufanya kitu kikubwa kuliko kile ambacho kilitokea jana. Your tomorrow, your future is ni more powerful than your yesterday. Your past is over. Jana yako, siku zilizopita huko nyuma, hiyo ni historia. Ile haiwezi kurudi tena. Ila wewe unaweza kufanya ile historia ya nyuma ukageuza kwa kutumia kesho, ukawa mtu hatari kuliko huko mwanzo. Na kuonyesha mfano kwenye Biblia, kuna mtu mmoja alikuwa anaua watu wa Mungu. Watu wa Mungu walikuwa wakimuona Sauli wakisema, huyu jamaa ni hatari huyu. Huyu jamaa usimsogelee huyu. Huyu jamaa tukimuona kwenye mji anakamata watakatifu anawachinja wote anawaua. Watu wakawa wakimuona ni mbio. Wakimuona watakatifu wanajificha. Umeelewa vizuri? Inakuwaje? Hapa mimi na Paulo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alivyo ajabu, akasema sasa huyu Paulo huyu, hawa watakatifu hawajajua kitu. Huyu mtu ndani yake ana kitu. Huyu mimi nitamtuma huyu. Umeelewa? Mungu akambananisha Paulo kwenye kona, akakutana njiani huko. Paulo yuko kwenye mishemishe zake anaendelea kuwa watakatifu, akasema dogo tulia, kaa hapa. Paulo akatulia, pigwa upofu, haoni. Nenda kule, kaa kwenye mafundisho. Baadaye ndo limeandika Wathesalonike, wa Korinto, wa nini, Mtume Paulo, nyaraka za Mtume Paulo linaandika nyaraka nyingi kwa watu wengi. Kwa nini? Alikutana na Yesu, alianza upya, alistart maisha yake yakaanza upya, akachagua kukaa pamoja na Mungu, akachagua kukaa pamoja na Yesu. Maisha yakatoka yale ya kale yakawa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameokoka na yuko kanisani na anamwamini Yesu na yuko vizuri kabisa, anaomba na ananena kwa lugha, lakini kila akicheki maisha yake mambo hayaendi.
Mwingine anafanya biashara, kila akipiga biashara ameokoka, ana upako, anamuomba Mungu. Yaani kila akifanya biashara anaenda anaishia pale. Unaniona ninachozungumza? Kila akifanya kitu anaenda anaishia pale. Kila akifanya anaenda anaishia pale. Mwisho wa siku anaona basi mimi naachana nayo. Kumbe ndio eneo lake la kufanikiwa. Usikate tamaa. Usiache kufanya. Usikate tamaa kwa sababu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ndio eneo lako hilo la kufanikiwa kwako hilo. Unavyoacha manake ndio unamwachia shetani embe dodo, yani unamwachia shavu shetani ajinome nome yani. Yaani unamwachia maini na nyama steak, afu wewe unaenda kula mifupa huko. Anafanya vile ili kukutoa kwenye njia. Hakuna kuacha. Hakuna kukata tamaa. Unaweza kuwa upo kanisani, wapo umeokoka, shetani anakushika akili, au unafanya kampuni fulani, kila ukifanya vitu haviendi. Kila ukifanya nakufa. Shetani anakuambia hivi, usiache hiyo hiyo. Kumbe ile sio. Unanielewa vizuri? Kufanya kitu kikashindikana, kuacha kile kitu ukaanza upya sio dhambi. Kufanya kile kitu ukaona hakiendi, kuacha ukaanza kingine upya sio dhambi. Ni bora uanze upya kuliko kung'ang'ania kufanya kile kile ukapoteza muda na ukaendelea kupoteza mali. Ngoja nirudie tena. Kuna watu wanafanya vitu fulani, iwe ni biashara, iwe wana urafiki na mtu, iwe ni mahusiano wanaelekea kwenye ndoa, iwe ni kitu chochote. Kila akijaribu kufanya akikaa anaona haviendi. Kila akijaribu kutembea, kila akijaribu kufanya, kila akijaribu kufanya, haviendi. Alafu na yeye anajitia moyo akijinga, ipo siku Bwana atanitokea wakati Bwana hayuko hapo. Ipo siku Bwana atanitokea wakati Bwana hajaruhusu fanya hicho. Achana na hiyo kazi, using'ang'anie kazi ambayo haikupi faida. Achana na kufanya kitu au kumng'ang'ania mtu ambaye wewe you get nothing from them. Hakuna unachokipata, hakuna mwelekeo, na shetani amekukandamiza, baki hapo hapo. Unamkuta mtu ana miaka 20, kazi ni ile ile, bado amepanga, bado yupo kwenye nyumba ya kupanga, bado maisha yake ni yale yale, ana mikopo kausha damu kote wanamjua. Alafu bado anasema Bwana ni mwema. Hakuna Bwana wa namna hiyo, labda Bwana shamba, sio Yesu. Acha, anza upya. Wakati mwingine unaweza ukawa kwenye ofisi fulani unafanya kazi fulani, una mipango na nini, lakini kila ukifanya kazi pale, bosi wako yeye anafanikiwa, mambo yake yanaenda, wewe vya kwako haviendi. Labda umekosa maarifa, lakini kama maarifa na ujuzi unao na bado unaona upati kitu, acha, katafute kazi sehemu nyingine. Unakaa kwenye nyumba moja, kila ukikaa kwenye ile nyumba hakuna kinachoendelea. Unakuta jamii na wafanyakazi wote wameng'ang'ania pale, wote mnaoishi kwenye hiyo nyumba, watu lile eneo zima mnafanana maisha, alafu unang'ang'ania kukaa pale. You have to restart your life. Lazima uanzishe upya. Unahama ile eneo, unaenda kukaa kwenye eneo lingine, unaanzisha upya kwenye eneo lingine. Using'ang'ania kwenye eneo moja, utafikiri umeambiwa utaga hapo, fulalia hapo hapo. Unaelewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine shetani amewafunga kwa namna hiyo, kawafunga hawatoki, wameng'ang'ana wao, kila siku ni wao. Yaani yeye kila siku anauza nguo, kila akipata anauza, yeye kila siku anauza vitu, kila yeye anauza hicho hicho, kila akiuza, kila akiuza, kila akiuza, maji hamna anapoenda. Dada acha. Unaelewa ninachozungumza? Kila ukifanya wewe, kila hakuna unakokwenda. Ni bora ukaacha, ukaanzisha, kama ni biashara hiyo, ianzishe eneo lingine na katika mfumo mwingine, na utamwona Mungu akikufanikisha. Kama ni watu, bora uanzishe urafiki na mtu mwingine kwa namna nyingine, utamwona Yesu akikufanikisha. Sijui unanielewa? Sasa hawa watu walichagua uzima. Maana yake chagua mahali ambako panazalisha. Chagua mtu ambaye unazalisha. Chagua vitu ambavyo vitakuzalishia baraka. Maana yake chagua mahali au mtu au watu au eneo ambalo wewe ukiwa pale vitu vyako vitaongezeka. Umenielewa? Unaelewa vizuri? Wewe utakuwa baraka kuzidishiwa, utazidi, utaongezeka. Toka umekuwa na ushikaji na mtu fulani, toka umefanya biashara fulani, toka umeanza kusali sehemu fulani, haukui kilo, unaenda chini. Uwe rafiki kwa nini? Dump them, weka pembeni, endelea na mambo mengine, endelea na watu wengine. It is better kaa peke yako ukaanzisha maisha mapya. Ile jamii na wale watu wanaokuzunguka ukaona hapa hakuna kinachotokea, ngoja mimi nianze, pengine hawa watu ngoja niwapunguze. Ndio maana nimwambia mwaka huu kuna watu ambao unawaona kwenye maisha yako sio wa msingi, sio wa umuhimu. Kwa lugha nyingine masnichi, piga chini. Nani ananisikia ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yapo karibu sana na wewe, sawa? Na lipo katika kinywa chako na moyo wako. Ni wewe tu, ni wewe tu kuamua, sawa? Ukiamua kutoka moyoni na ukaanza kukiri kwa kinywa chako, ukaanza kuishi na kufanya, haijalishi mazingira unayopitia yanakuonyesha wewe upo kwenye namna ipi, kwenye kiwango kipi, kwenye hali gani, ila ukasema moyoni mwangu, mimi hakika nimezamiria, nimeamua kutoka kwenye mazingira haya, hata kama wananiona labda binti wa hovyo, ila mimi nimeamua, kuna siku wataona umaana ule uliokuwa ndani yangu, ule ubinti wangu wa kuwa mtu wa maana wataona. Hata kama wanaona mimi kijana wa ovyo, jamii hainielewi na hainitaki, hata kama wanaona mimi nifanya biashara, haijalishi wanakuona kwa namna gani, ila unaweza mimi nimeamua kufanya maamuzi kuanzia leo, mimi hapa sio kwangu, kuanzia leo hii hali sio ya kwangu, natoka hapa. Mungu atakutokea na atakusaidia, kwa sababu ile baraka, ile yale mema na ule uzima alishauweka, amekupa wewe kuchagua. Kinachokufanya wewe ukate tamaa ni kitu gani? Kinachokufanya wewe uzimie moyo ni nini? Kinachokufanya wewe usinzie ni nini? Kinachokufanya wewe uchoke uone mimi hapa maisha yangu ndio yameisha hapa, sitaweza tena, sijui kama nitafika, sijui kama nitatoboa, sijui nitafanya nini, ni kitu gani? Mnakumbuka dunia nzima walikuwa wanalia kuhusu corona? Mnakumbuka? Mnakumbuka Tanzania sisi tuliendelea na maisha yetu kama kawaida? Tuliamini moyoni na tukaamua, tukachagua uzima. Ni swala la maamuzi. Inawezekana nchi nyingine wangeamini moyoni na wangeamua, wangeishi kama sisi. Unaona sisi tulivyoamua tukawa maarufu dunia nzima. Umaarufu wakati mwingine amua maamuzi ya kipekee yako tu. Maamua maamuzi ambayo wewe wengine wamechoka, wamekata tamaa, ila sio wewe. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yapo shetani anapublish yaonekane kama mazuri, yaonekane kama mema, na yako huko kwenye jamii, lakini si mema na si mazuri. Ila wewe ukiyafumbia macho, usipofungua macho yako kuona sawa sawa moyoni mwako kwamba neno lile la uzima liko karibu, linatakiwa litoke kwenye kinywa chako, na ile uzima kuamini moyoni mwako, baraka itoke kwenye kinywa chako, mema yatoke kwenye wewe. Ukiamua na kufanya ukachagua, kwa sababu unayo haki ya kuchagua na unayo maamuzi, ndivyo mambo yatakavyotokea. Lakini ukifuatisha dunia na ukifuatisha jamii ama familia yako au watu wa kwenu, utaishi kama wao. Unanielewa? Ndio unakuta kwenye ukoo unasikia sisi ugonjwa labda ugonjwa fulani wa moyo ndio ugonjwa upo kwenye ukoo wetu. Sio kwa sisi tunaomwamini Yesu. Hatumiliki magonjwa sisi. Kristo anaishi ndani yetu. Na Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya magonjwa yetu. Alipigwa kwa ajili ya magonjwa yetu. Hayana nafasi kwetu. Inawezekana kuna mtu anajikatia tamaa anasema mimi kwa huu ugonjwa wamekufa watu wengi, sijui kama mimi nitapona. Alikuja mtu ana kansa ya damu, alikata tamaa hivyo hivyo. Kaja mtu ana tundu kwenye moyo, amekata tamaa hivyo hivyo. Akaja mtu ana HIV na Yesu akamponya na nikamuombea. Lakini amekuja mtu amekata tamaa, wengine sijui mtoto. Ni vitu ambavyo vinawezekana ukiamini moyoni mwako na ukatamka kwa kinywa chako, ukachagua mema, inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako umwambie Mungu akusaidie uamue kuchagua mema.